Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi huwa wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Qala Allahu ta'ala: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha. Waheshimiwa watukufu wa Islam, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ametukuka Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye kanijalia mimi na wewe kuweza kuyadiriki masiku matukufu, masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alinikumbusha mimi na wewe ndugu yangu Muislam katika maneno mazuri akasema: fala tadhlimu fihinna anfusakum. Katika haya masiku, katika hii miezi, Allah subhanahu wa ta'ala ametukumbusha ndugu yangu Muislamu, tujitahidi kadiri iwezekanavyo tusiwezi kudhulumu nafsi zetu, kwa sababu anayedhulumu nafsi yake katika miezi hii mitukufu, malipo na adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa mno. Ndugu yangu Muislamu, sintakwenda mbali nikizitaka ziada na rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala zizagae maeneo matukufu alipolazwa kiumbe kitukufu aliyeumbwa na raufu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu yangu Muislamu, kama tulivyoahidi darsa liliyopita, alhamdulillah tumemaliza mlango wa sala ambao tulikuwa tunazungumzia Masala mazima ya swala kuanzia ufunguzi hadi kumalizika kwa sala. Twamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu salati tumekikamilisha watukufu Islam. Ilikuwa tuanze moja kwa moja kitabu zaka, tuanze mlango wa zaka, lakini kutokana na msimu ambao tumo ndanimo, hakuna ambaye unayemfichama. Tuko katika musimu wa ibada tukufu ya hija, tukaona kuna umuhimu watu waanze kusoma hija, na tunakuombeni watukufu Islam muweze kuwafikishia wengine. Masjid Al-Jamia, barabara ya 13, siku ya Ijumaa nne baada salati al-maghrib, kuna darsa khaswa linafunza watu ibada tukufu ya hija. Kwa wewe ndugu yangu Muislamu ambaye labda umejiandikisha na kujisajilisha katika watu ambao watakwenda Maka mwaka huyu, tunakuomba karibu uweze kuja kujifunza hija yako. Ndugu yangu Muislamu, ibada ya hija ni ibada kubwa, ibada ambayo ina mafunzo yake. Tuache yale mambo ambayo tumezoea, bado wiki mbili, wiki moja hija itimie, eti mtu anakusanya, watu wanakusanya madaftari, wanakwenda markaz kusoma hija kwenye wiki moja. Na hili pia ni tatizo ndugu yangu Muislamu. Hija hauwezi ukaisoma ndani ya wiki moja. Hija inastahiki utoe muda wako walau kwa uchache basi mwezi mmoja uko unajifunza mafunzo ya hija, ndugu yangu Muislamu, kwa sababu uende kutekeleza ibada hiyo ili hali uko na mafunzo toshe ya kile ambacho unakwenda kutekeleza katika mji mtukufu wa Makka. Tutakuombeni watukufu Islam, kwa yoyote ambaye labda anafahamu kuna ndugu yake haji ambaye labda kajiandikisha au mtu ambaye anayetaka kwenda Maka, mwambie kwamba kuna darsa khaswa la kuhusikana na mlango wa hija. Nakaribishwa nyote watukufu Islam, waheshimiwa watukufu Islam. Kitabul Hajj, tunaanza kitabu cha hija. Taarifuhu, kwanza tutambue hija ni nini kilugha, hija ni nini kisheria. Waheshimiwa watukufu Islamu, alhajju fi lughati alqasdu, hija kilugha ni makusudio. Alqasdu, makusudio ambayo mwanadamu anayo moyoni mwake. Lakini tunapozungumzia makusudio, hili neno bado halijafahamika vizuri. Tutapokwenda kisheria ndipo mwanadamu atajua hija ni nini kisheria.
Kwa sababu unaposema neno makusudio, makusudio ni mengi. Makusudio ya kufunga swaumu, makusudio ya kusali dhuhuri, makusudio ya kusoma Qur'ani, na vile vile kuna makusudio hata ya haramu, labda kuzini na kunywa pombe na mengineyo. Kilugha hija ni makusudio, lakini kisheria tutizame maulama walitafsiri hija ni nini, ndipo tutaelewa haya makusudio ambayo yanayokusudiwa watukufu Islam. Walhajju fi shar'i, na hija kisheria, ndugu yangu Muislamu, walifasiri wana wa ilmu ya kwamba hili neno kisheria qasdu makkata wal manasiki liadai ibadatin lillahi ta'ala, au qasdu makkata wal manasiki liadai ibadati llahi ta'ala muayyanatin fi waqtin muayyan. Hija kisheria watukufu Islam, qasdu makkata ni mtu kukusudia kwenda mji mtukufu wa Makka, wal manasiki liadai ibadati llahi ta'ala, vile vile kukusudia yale maeneo matukufu yote ambayo sheria imeyaweka katika mfumo mzima wa ibada ya hija, maeneo ya ibada, liadai ibadati llahi ta'ala, kwa min ajili ya mtu kwenda kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu mtukufu muayyana, ibada fulani zilizopangwa kisheria, fi waqtin muayyan, katika wakati ambao ni fulani ulipangwa na sheria. Watukufu Islam, hija kisheria qasdu makkata wal manasiki liadai ibadati llahi ta'ala muayyanatin fi waqtin muayyan. Hija kisheria ni watu kukusudia mji mtukufu wa Makka na yale maeneo matukufu yote ya ibada kwa min ajili ya kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu, ibada fulani zilizopangwa na sheria katika wakati maalumu ambao sheria imeupanga. Hiyo ndiyo maana ya hija kisheria. Wafuridha sanatun tas'in min alhijrati nabawiyati, hija ilifaradhishwa mwaka wa 9 wa hijra baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kutoka katika mji mtukufu wa Makka kuelekea mji wa Madina katika hijra yake, mwaka wake wa 9 wa hijra, akiwa katika mji mtukufu wa Madina. Huyu ndiyo mwaka ambao ilifaradhishwa ibada tukufu ya hija. Na hija, watukufu Islam, huwa ahadu arkani lislam, Hija ni moja mwa nguzo za Uislamu, wa fardun min alfaraid allati ulimat min ad-din bidarura. Na hija, watukufu Islam, ni faradhi miongoni mwa faradhi ambazo dini imezileta, lazima mtu azitekeleze kwa yule aliyepewa uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Munkiru wujubuhu kafir, yule ambaye atayepinga wajibu wa hija, mtu huyo tayari ametoka ndani ya Uislamu. Munkiru wujubuhu au man ankara wujubahu kafirun murtadun anil Islam, yule atayepinga wajibu wa hija, huyo mtu ni kafir, ameritadi ndani ya Uislamu, tayari si Muislamu. Na hapa watukufu wa Islam kuna faida. Kuna mtu anapinga ibada ya hija kwa maneno na vitendo. Vipi? Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku uwezo wa hija nao, lakini unamsikia mtu anakwambia mimi siwezi kwenda huko Maka, mambo ya uswahili uswahili tu, mambo ya uswahili uswahili tu. Uwezo anao, kwanza maneno yake yanapinga vile vile na haendi kabisa, vitendo vyake havitekelezi hiyo ibada. Huyu mtu tayari amekufuru ndani ya dini ya Uislamu. Na kuna aina ya mtu wa pili, ni mtu hapingi, hautamsikia akichafua ibada ya hija, lakini kusema atoe pesa zake akatekeleze ibada ya hija, rohoni mwake alishagajiwekea siwezi kwenda Maka, siwezi kwenda Maka. Maana yake ni bakhili kupita kila kitu. Uwezo iko nao, lakini hii ibada hataki kabisa kuitekeleza. Huyu mtu tayari naye pia amekufuru, ikiwa kwamba nia yake hatoendaga kabisa Maka, na ili hali Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo wa kwenda Maka. Lakini anaweza akajiuliza Muislamu, amekufuru vipi mtu huyu ha? Kwa kutokuenda Maka? Ndiyo, kwa sababu yuko na uwezo wa kwenda Maka akakataa kwenda na akajiwekea nia hatokwenda. Amepinga moja mwa nguzo za Uislamu. Buniya lislamu ala khamsin, Uislamu umejengeka kwa mambo matano. Shahadati an la ilaha illa Allah, jambo la kwanza ni kushahidilia ya kwamba hapana mola isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, na kuhakikisha kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Wa iqamati swala, nguzo ya pili ni watu kusimamisha sala. Wa itai zaka, nguzo ya tatu ni watu kutoa zaka. Wa saumi Ramadhan, nguzo ya nne ni watu kufunga mwezi wa Ramadhan. Nguzo ya mwisho kabisa ndiyo hii, wa hajjil baiti man istataa ilayhi sabila, Ni watu kwenda Maka kuhiji kwa yule aliyepewa uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukiona umepewa uwezo na Allah bado unapinga hii ibada kabisa na ukajiharamishia moyoni mwako ya kwamba kamwe hutokwenda Maka, elewa ndugu yangu, umekufuru na umetoka katika mila ya Uislamu. Mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam umeyapinga. Wa fardun min alfaraid allati ulimat min ad-din bidarura, kama gisi tulivyosema, hija ni faradhi miongoni mwa faradhi ambazo dini imezileta, lazima mtu azitekeleze. Man ankara wujubahu kafirun murtadun anil islam, aliyepinga wajibu wa hija huyu ni kafiri, tayari ameritadi ndani ya Uislamu. Na sio maneno yangu, bali ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika suratu Al-Imran aya ya 77, baada al-isti'adha, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni juu ya wanadamu hijjul baiti, waende kuhiji Makka, nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, wanadamu gani hao? Man istataa ilayhi sabila, yule ambaye atapewa istitaa, uwezo wa njia na Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye atapewa uwezo na Allah kisha akapinga, sikia anavyomalizia Allah subhanahu wa ta'ala, anasema waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, na yule atakayekufuru alipewa uwezo na Allah kisha asitekelezi ibada hii tukufu, aelewe kwamba Allah ni tajiri kuliko walimwengu wote. Ndugu yangu Muislamu, unapokwenda hija, kuhiji Maka, kutekeleza ibada tukufu ya hija, elewa katika hazina ya Allah subhanahu wa ta'ala haumuongezei lolote. Na ukipinga kwenda Maka na uko na uwezo, elewa vile vile katika hazina zake Allah haumpunguzii lolote. Ndiyo maana Allah kamalizia akasema waman kafara, na yule atayepinga hii ibada aelewe ya kwamba fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Mwenyezi Mungu ni tajiri kuliko walimwengu wote. Bimaana hiyo hija yako unapoitekeleza, elewa umejiweka wewe pazuri, na unapoipinga elewa umejiweka wewe mwenyewe katika hasara. Humwongezei kitu Allah ukiitekeleza, na ukiipinga humpunguzii kitu Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islamu, sawa na hiki kipengele tunapata faida ya kwamba ibada tukufu ya hija ni lazima kwa watu wote, na yule anayepinga tayari ametoka ndani ya Uislamu. Kipengele cha pili, watukufu Waislamu, fadlul haji, fadhila za hija. Hija ina fadhila zilizokuwa kubwa, na hapa tunaanza kudondoa moja baada ya nyingine. Fadluhu, fadhila za hija watukufu Waislamu, waradat ahadithun kathiratun Fi fadli lhaji, zimethibiti hadithi nyingi kabisa zinazozungumzia ubora wa hija, wa annahu min afdalil a'mali, na hakika hiyo hija ni katika matendo yaliyokuwa bora kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu yukaffiru dhunuba, hija inafuta madhambi yote ya mwanadamu. Wa annahu jihadun, hija watukufu wa Islam ni jihadi, mtu kujitoa muhanga kwenda hija kana kwamba amejitoa muhanga katika kwenda kutekeleza jihadi. Wa anna thawabahu aljanna. Allahu akbar, Allahu akbar. Na ya kwamba thawabu zake si kwamba utapata thawabu 27 ukisali sala ya jamaa, ukisoma Qur'ani harfu moja unapata thawabu 10. Hapana. Ukienda kumsalia maiti sala ya jeneza unapata thawabu sawa na mlima. Hija sio hivyo. Hija thawabu zake ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake unapokwenda Makka, elewa ujira wako ni pepo ambayo inakungoja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hayo watukufu wa Islam, min hadhihi alahadithi ma yali, miongoni mwa hizo hadithi zinazozungumzia ubora wa hija ni hizi zifuatazo. Awalan, hadithi ya kwanza watukufu wa Islam, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja aliulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rahma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, ayul amali afdal ya Rasulallah, ni matendo yapi, ni jambo gani, ni kitendo kipi ambacho ni bora zaidi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala? Sikia majibu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jibu la kwanza kabisa, Mtume alayhi salatu wassalamu akasema, qal imanun billahi, ni watu kumuamini Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza kabisa katika matendo ya mwanadamu ni watu kumwamini Allah, na kumwamini Allah ndiyo kunatofautisha Muislamu na yule asiyekuwa Muislamu. Kumwamini Allah ndiyo kunatofautisha baina ya Mkatolika na Muislamu, ndiyo kunatofautisha baina ya Muislamu na Protestant, ndiyo kunatofautisha baina ya Muislamu na Pentekote, ndiyo kunatofautisha baina ya Muislamu na nani, na Mnaswara wa aina yoyote ile. Imanun billah, alhamdulillah, na sote tunamwamini Allah. Thumma madha, kisha akaulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, baada ya imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, ni jambo gani ambalo Allah anapenda zaidi? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, akajibu akisema, aljihadu fi sabilillah. Jambo la pili ni watu kupigana jihadi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma madha ya Rasulallah, akaulizwa kisha jambo gani ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, thumma, jambo la tatu kabisa na la kumalizia, hajjun mabrurun, jambo la mwisho ambalo Allah analipenda baada ya iman, jihadi, Allah anapenda hija yenye kukubalika. Hajjun mabrurun ni hija isiyokuwa na uchafu, hija isiyokuwa na uchafu. Na hapa waheshimiwa watukufu wa Islam, tutatua tanbih kwa mahujaji. Mahujaji wanayekwenda kuhiji wajitahidi watekeleze hii ibada pasina kuwa uchafu wa aina yoyote ndanimo. Ndiye maana Mtume akasema hajjun mabrurun. Maulama wakatafsiri hii kalima mabrurun, hajjun maqbulun, ni hija yenye kukubalika. Mafhumu almukhalafa, kuna hija zisizokubalika Sheikh. Kuna mtu anaenda hija anarudi kama gisi alivyokuwa kabla hajatoka hapa Burundi. Mwenyezi Mungu atuepushe na atukinge na watu kama hao. Tunamwomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu wataopata ibada ya hija na wakubalie hija zao. Waheshimiwa watukufu Islam, hadithi ya pili, hadithi ya kwanza alipokea al-Imamu al-Bukhari wal-Imamu al-Muslim, ndio wapokezi wa hii hadithi, muttafaqun alayhi. Na hadithi ya pili, wa anhu radiyallahu anhu qal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Wa anhu radiyallahu anhu, hadithi ya kwanza imesema an Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, hadithi ya Abu Huraira. Hii hadithi ya pili inasema wa anhu radiyallahu anhu. Labda mtu anaweza kujiuliza huyu anhu ni sahaba? Hapana. Unapokuja katika mlolongo wa hadithi, hadithi ikiwa amepokea sahaba fulani, mfano Anas ibn Malik au Abu Huraira au Aisha, ikiwa ni sahaba fulani ndiye alipokea ile hadithi na hadithi inazungumzia mlango fulani, kisha pakaja hadithi ya kufuata baada ya ile, mpokezi ni yule yule wa ile hadithi iliyopita. Utaona katika vitabu vya elimu hawaashirii jina, wanasema tu wa anhu. Ukisikia wa anhu na kutoka kwake, ujue huyu sahaba ni yule yule ambaye aliyetangulia katika hii hadithi iliyotangulia. Wa anhu radhiyallahu anhu, na kutoka kwake, kwake nani? Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qal, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nimemsikia siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, yaqul, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man hajja, yule mtu atakayehiji, falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummuh, muttafaqun alayhi. Abu Huraira anatuambia siku moja nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba man hajja, yule atakayehiji, yule atakayekwenda Makka kutekeleza ibada tukufu ya hija, falam yarfuth, mtu huyo asifanye maovu ya aina yoyote, wala yafsuq, wala asifanyi fisqi. Fisqi vile vile na yao ni maovu, asifanyi jambo lolote libaya, Akaitekeleza ibada ipasavyo, rajaa ka yaumi waladathu ummuh, mtu huyo atarejea kama siku alivyozaliwa na mama yake. Allahu akbar! Ma ajmala hadhihi alibada, ni uzuri ulioje wa ibada hii ya hija. Unapokwenda Maka, ulienda kwa tiketi ya halali, ukatekeleza vigezo vyote, ukafanza ibada ipasavyo, haukumbughudhi yoyote, haukutenda dhambi yoyote. Unapotoka Maka, elewa wewe unakuja kana kwamba ni ile siku uliyozaliwa, unatoka tumboni mwa mama yako. Allahu akbar! Mtu anavyotoka tumboni mwa mama yake anakuwa iko na dhambi? Hana dhambi yoyote. Madhambi yako yote Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe, lakini kwa sharti utekeleze hajjun mabrurun, hija nzuri yenye kukubalika isiyokuwa na uchafu na dosari yoyote. Unarejea kama gisi ulivyozaliwa kutoka tumboni mwa mama yako. Muttafaqun alayhi. Thalithan, wa anhu radhiyallahu anhu, na vile vile kutoka tena kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qal, ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema al-umratu ila al-umrati kafaratun lima bainahuma, umra hadi umra nyingine ni kafara, futio ya yale yanayopatikana hapa katikati. Famal maqsudu bihadhihi alkalima alumratu ila alumrati kafaratun lima bainahuma, ni yapi makusudio ya hili neno umra na umra mukaffirat au kafaratun lima bainahuma? Bimaana mtu akifanya umra pakapita muda mrefu akafanya umra nyingine, huyu muda ambao umepita hapa katikati, hii umra alifanya 2015 akafanya umra nyingine 2018, hizi umra zake mbili ni futio ya haya madhambi yanapatikana baina ya 2015 hadi 2018, lakini makusudio ni madhambi madogo madogo, si ndio? Kisha akamalizia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wal hajju mabruru, na hija iliyokuwa nzuri, wal hajjul mabruru, hija iliyokuwa safi, laisa lahu jazaun illa aljanna. Allahu akbar! Hija iliyokuwa nzuri haina malipo yoyote. Si kwamba Allah atakupa mlima wa thawabu, Allah sijui atakuzolea rundo la thawabu. Hija iliyokuwa safi malipo yake ni nini? Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah turuzuku, asitufishi wa illa ameturuzuku hija ya Allah. Baada ya hapo, watukufu Islam, hii hadithi pia ni muttafaqun alayhi, ilipokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwa mama yetu Aisha ummul mu'minin, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema qultu ya Rasulallah, siku moja nilimuuliza ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nara aljihada afdala al'amali, nara aljihada afdala al'amali, tunaona kwamba jihadi ni matendo yaliyokuwa bora, mtu kupigana jihadi. Afala nujahid ya Rasulallah, hivi twende tukapigane jihadi kweli? Sikia gisi mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia mkewe mama yetu Aisha radhiyallahu anha, akasema nini?
Lakinna afdala aljihadi, lakini bora zaidi kuliko hiyo jihadi, hajjun mabrurun, ni ile hija isiyokuwa na uchafu wowote. Hadithi ya kwanza kama mnakumbuka, na hapa tutafanya mukarana. Sahaba alimjia Mtume akamuuliza ayul amali ahabbu ila Allah, si ndio? Ni matendo gani ambayo Mwenyezi Mungu anapenda sana zaidi? Msisawi hadithi. Mtume akasema imanun billah, watu kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu. Na ndio tukasema imani, mtu ukishakuwa na imani ndio panakuwa tofauti ya Muislamu na yule si Muislamu. Imani ndio inatofautisha Mprotestant na Muislamu, si ndio? Jambo la pili, Mtume akasema nini? Naam, aljihadu fi sabilillah, ni watu kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, aljihadu fi sabilillah. Jambo la tatu akasema hijjul baiti au hajjul baiti man istata ilayhi sabil. Jambo la tatu akasema hija. La pili alileta jihadi. Hii jihadi ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alileta ya pili katika hii hadithi, ndio ile ile jihadi ambayo mama yetu Aisha anamjia hapa, anamuuliza ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nara aljihada afdala alamali, tunaona jihadi ni matendo yaliyokuwa mazuri ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Kule jihadi ilikuwa ni ya pili baada ya imani. Afala nujahid? Mtume akamwambia mama yetu Aisha akamuuliza Mtume, je, tukapigane jihadi? Mtume anasema nini? Lakinna afdala hajjun mabrurun. Mtume akasema lakini bora kuliko hata hiyo hija ni nini? Kuliko hata hiyo jihadi ni ile hija isiyokuwa na nini? Isiyokuwa na uchafu. Jihadi tuliona kama kule ni ya pili, huku Mtume anaifadhilisha hija kuliko nini? Jihadi. Vipi kati ya jihadi na hija, kipi afdal? Afdal ni hija, kwa sababu hii hija zipo nasu zingine zinaonyesha hii hija iko na sifa mbili, ndani yake kuna jihadi. Hija ni jihadi, na hii hija inachukua tena vile vile yenyewe kama yenyewe ibada, imechukua ibada na mle mle kuna jihadi, maanake imebeba sifa mbili. Ndio maana hija ni bora kuliko nini? Jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hadithi hii alipokea al-Imamu al-Bukhari. Ulizo sasa linakuja, kam marratin yajibu al-hajju fil umri, hivi kwa mwanadamu ni lazima kwake katika umri wake ahiji mara ngapi? Kam marratin yajibu alhajju fil umri, kwa mwanadamu ni wajibu kwake ahiji mara ngapi? Yajibu alhajju marratan wahidatan fil umri, hija ni wajibu kwako mara moja. Fama zada fahuwa tatawwu'u. Ukenda kuhiji mara pili, kuna watu wana uwezo masha Allah. Kuna mtu yuko na hija 15, kuna mtu yuko na hija 20 wako wallahi. Kuna mtu kila mwaka anaenda Maka. Hizi zote zinazobaki aelewe ni nini? Ni hiari yake, ni sunna. Lakini hija ya lazima ni ile hija ya kwanza katika maisha ya mwanadamu, hija ya kwanza. Na ndiye maana wallahi nitatoa tanbih, natoa tanbih kwa wanafunzi wanaosoma Saudia, Madina, Makka, Riyadh, Dammam, Jeddah, Qasim, zile jamiati zote, wanafunzi wanaosoma mamlaka Saudia, nasi pale tulipapita, wajitahidi kulinda hija zao.
Narejelea kwa mara ya tena, natoa wito wangu kwa wanafunzi wote wanaosoma Saudia, Maka, Madina, Qasim, Jeddah na Jeran, vitongoji vyote ambapo vinapatikana zile jamiati, wajitahidi kulinda hija zao, wajitahidi kuzichunga hija zao. Wanafunzi huwa wanakatabia, anaenda kuhiji. Unapofika kule shuleni Madina au Maka au katika chuo chochote cha Saudi Arabia, kule pana utaratibu. Kama ndiyo mwaka wenu wa kwanza mgali mnafika Saudi Arabia, huwa serikali inawapeleka au shule inawapeleka hija majana, hija ya bure. Wanafunzi wote ambao walienda Saudi Arabia, serikali au lile jamia inawapeleka hija za bure. Wanawasajili majina yenu, mnaenda hoteli kula kila kitu. Tena ni zile hoteli za VIP. Hoteli ndani yake pana friji imejaa kila kitu, soda za mkopo za kila aina zimo ndani ya hizo hoteli. Kule wanafunzi wanawachukulia kama mayai, mashallah, wanawabembeleza matulabu ilm. Wanafunzi hao wanaenda Maka. Wakishamaliza kuhiji, wale wanafunzi wasabiagi kama ile ni hiji, wanakuambia mimi hija nitahiji nikiwaga mkubwa, nikiwaga mzee. Unamkuta mtu anatoka huko anakuja huku, ile hija yake yote anaiharibu, anategemea labda yeye atahija kiwaga mkubwa. Anasahau kama hija ni mara moja katika umri. Hija ni ile ya kwanza, ndugu yangu. Ndiye maana nikapenda kutoa tanbihi kwa wanafunzi, tanbihi kwa wanafunzi wanaosoma Saudi Arabia katika jamiati yoyote ile, wajitahidi kuchunga hija zao. Hija ni moja, zinazobaki ni sunna. Sasa mtu kutoka huko ukaja hapo ukachafua hija yako, ni mfano wa yule mtu aliyechukua nguo yake akaifua akaifua nguo nyeupe ikatakata, kisha baadaye huyo akaanza tena kuiweka kwenye nini? Kwenye matope, anaichafua. Dalili inayoonyesha kwamba hija ni moja, za kufata zote ni sunna. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, ni hadithi ya Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja alituzungumzisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alituhutubia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, faqal, kisha mtume akasema, ya ayuha nnasu, enyi watu, qad farada Allahu alaykumul hajja fahujju, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufaradhishieni ibada tukufu ya hija. Jamani, hijini. Huyu ni wito wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala rajulun, jamaa mmoja akasimama akamuuliza Mtume Muhammad, akulla amin ya Rasulallah, je, tuhiji ni kila mwaka ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Anamuuliza hiyo hija ni kila mwaka? Fasakata anhu hatta aadahu thalatha. Mtume wa Mwenyezi Mungu akumjibu ule jamaa, kakaa kimya. Jamaa akafikiri labda mtume hakumsikia, akajibu tena akamwambia, akulla amin ya Rasulallah, je, tutahiji kila mwaka ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume wa Mwenyezi Mungu akumjibu. Jamaa akarejelea mara tatu akamwambia, akulla amin ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ni kila mwaka tuhiji?
Baada ya hapo, faqala sallallahu alayhi wasallam, law qultu na'am lawajabat, laiti nikisema ndiyo, pale pale amri itatoka kwa Mwenyezi Mungu, sheria itakuja. Hija ni watu kufanya nini? Kuhiji kila mwaka, kuhiji kila mwaka. Wala mastata'tum, na hamwezi mkaweza. Sasa Mtume alikuwa na ule huruma na umma wake, ha? Na hii hadithi watukufu Islam inatupa faida zilizokuwa nyingi. Miongoni mwa faida ambazo tunazozipata katika hii hadithi, wanatupa faida wana wa ilmu, wanasema halaka man kana qablakum, halaka man kana qablakum bikathirati sualihim, waliangamia watu waliokuwa kabla yenu kwa kuuliza sana. Waliangamia watu waliokuwa kabla yenu, na haya ni maneno ya Mtume, kwa kuuliza uliza sana. Fakhudhu bihi mastata'tum. Sikia gisi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Allahu akbar, fa idha umirtukum bishay, ninapokuamrisheni jambo, fakhudhu bihi mastata'tum, basi lile jambo lichukueni sawa na uwezo. Mtume akikwambieni tu kitu, kichukueni hicho kitu sawa na uwezo ambao Allah alikupeni. Kama mna uwezo wa kukitekeleza, kitekelezeni. Kama uwezo wenu haukulazimishi kukitekeleza, mnashindwa, hamna, hiyo ni sharhi ya ziada. Kama uwezo wenu haukulazimishi kukitekeleza kile kitu, msikitekelezi. Hapa tunapata faida. Mtume alayhi salatu wassalam, linapokuja jambo katika Uislamu, Mtume anasema fanyeni kitu fulani. Kama uko na uwezo wa kutekeleza lile jambo, dini tukufu ya Uislamu inatuambia tufanye nini? Tulitekeleze lile jambo, si ndio watukufu wa Uislamu? Kisha akaendelea akasema sawa na uwezo wenu, wa idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, na nitapokukatazeni jambo liepukeni. Amri Mtume aliwaambia fanyeni sawa na uwezo, si ndio? Kwenye amri, dini ya Uislamu inatuamrisha jambo fulani, wewe uwezo wako hauna uwezo wa kufanya lile jambo, fanya hilo jambo, litekeleze sawa na uwezo ambao Mungu alikupa. Fa mathalan, sheria inatuambia tusali tunasimama, lakini wewe ni mbovu wa miguu, kusimama hauwezi. Uislamu ulikurahisishia, sali unakaa, tekeleza lile jambo sawa na nini? Na uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alikupa, si ndio? Lakini panapokuja katazo, Uislamu ukikataza kitu hausemi liache sawa na uwezo. Katazo ni kuacha moja kwa moja. Usiwe ulikuwa mvuta sigara mzuri. Kuna mtu Sheikh anavuta sigara kusiku anaweza kamaliza paketi mbili za sigareti. Shati yake kuna matundu matundu kwa kuvuta sigara sana. Mikono yake hapa ishakuwa kama vile imeungua. Juu wavuta sigara wengi, wavuta sigara wengi. Anapovuta sigara yake mwanzo anaishikiaga ni hapa. Kadiri sigara inavyokwenda inapunguka, panabaki kadogo. Kakibaki kadogo anakashikia hapa. Kale kuna mtu anavuta sigara na ile pamba anaivuta. Paka anaanza kuungua midomo, midomo ishaungua. Sasa dini inakataza sigara ni haramu taban, wala asiji mtu akatwambia ati sigara ni makuruhu. Sigara ni haramu kuiacha Sheikh. Wallahi sigara ni haramu. Na hapa tutatoa tanbihi vijana ambao wazazi wenu wanavuta sigara, spermachi, Embassy. Zamani tungali wadogo ndio tulikuwa Embassy Burundi, Embassy Kenya, Kiago, sijui kama ifika mazipo.
Almuhimu, wazazi wanaovuta sigara, Sheikh, mtoto wako akikukatalia kwenda kununua sigara hapati dhambi. Ukimtuma sigara mtoto akakataa hapati dhambi. Na nyinyi watoto, mzazi wako anavuta sigara, chukua ukanivutie, ukaninunulie mti wa sigara, mwambie hapana, dini inakataza sigara. Si mimi, ni mafunzo ya Mtume wetu Muhammad. Wala sijakufunzeni muwavulie wazee wenu adabu, hapana. Ni mfano mzazi mlevi, mnywa pombe, anakuita anakwambia kaninunulie pombe, usendi Sheikh, mwambie hapana, mwambie hapana. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe ukamwasi muumba. Sheikh, huyo ni baba yako, lakini yuko ambaye yuko zaidi ya baba yako ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna mtu alikuwa anavuta paketi 3 za sigara, midomo yake ishakuwa meusi, meno yake yashakuwa na rangi ya kutu kwa kuvuta sigara sana. Anasikia dini inatuambia sigara ni haramu, eti acha niache, lakini niache polepole. Kama nilikuwa navuta paketi 8, tajitahidi basi niwe navuta paketi 2. Jambo la kuacha Sheikh, haram ni kuiacha moja kwa moja. Mtu alikuwa anazini na wanawake 6 kwa wiki, eti basi hivi nitakuwa nazini tu na wawili. Haramu ni kuiacha moja kwa moja Sheikh. Alafu tujitahidi wallahi tuache sigara jamani. Sigara ni haram na sawa na dini, sawa na dunia. Waliozitengeneza paketi za sigara wao wanaweka ibara pale, sentence ya kuonesha kama sigara na nini inazuru afya ya mwanadamu. Na mtu anayevuta sigara sana, madhara mawili. Kwanza, akipumua, shoga lana mvuta sigara Sheikh, umegeuka naye amegeuka, vichwa vyenu vikatizamana, anabaki sana pumua. Sheikh, Allahul musta'an ya Rabb. Ni mtihani kuliko kila kitu, kila kitu Sheikh. Wallahi tujitahidi tuache sigara. Jambo la pili, anayekokota sigara, sigara inapoingia kwenye mapafu inaenda inabadili mapafu, inabadili, inabadili. Baada ya siku kadhaa ukitizama mapafu yake yameshaga haribika. Sasa jambo la haramu Uislamu kilikataza, hakuna kuacha polepole. Kuacha moja kwa moja. Amri tekeleza sawa na uwezo. Kama uwezo unakuruhusu kulifanya vizuri, lazima ulifanye vizuri. Kama uwezo wako unakushinda, tekeleza sawa na nini? Na uwezo uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hija ni mara moja, hija zinazobaki zote ni sunna. Lakini pamoja na haya tutatoa tanbihi kwa wanafunzi wanaosoma Saudi Arabia. Mashallah tabaraka rahman, kuna mtu alifanya miaka 10 Saudia, na miaka yake 10 yote alikuwa anapata fursa ya kwenda Maka. Miaka misita yuko naenda Maka, umra anaenda umra. Anaporejea sasa anakuja hasali. Bwana, huyu si alikuwa Maka, alikuwa Saudia anasoma dini na nini, mbona msikitini hatumuoni? Bwana, wewe kwa nini usali? Acha mwe saleni mwe. Wewe unajua sala zenyewe nimeshasali. Sala moja ya msikiti wa Maka ni sala 100,000 za misikiti yenu hii misikiti ya Buyenzi. Hii misikiti ya Buyenzi Maruvumera wapi? Sala 100,000. Hija sasa ndio sinaambii. Hija zilishafanya hija 10 wote zifikishaga. Umra nikikwambia umra ndio aziwagi hata hesabu. Mimi mwenyewe sijuagi hesabu za umra. Tayari anajiharamishia, hatekelezi ibada ya nini? Ya sala. Sala mtu unaitekeleza kwa hali yoyote ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Tunarudi katika masala yetu, wujubuhu ala alfawri. Na hapa kuna kipengele muhimu. Wallahi uqsim bi rabbil kaaba, wujubuhu ala alfawri maana yake kulazimisha, kuwajibisha hija kwa haraka. Bimaana ibada tukufu ya hija watu wajitahidi wafanye nini? Waitekeleze kwa haraka. Kuna watu ni vijana, watu ni vijana. Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa uwezo wa kwenda Maka, hawaendi Maka mpaka siku watakuaga wazee.
Subirini ndani ya wiki 3-4 mwanze kuona rihla pale kwa miguu za mahujaji wataenda. Mahujaji wote ni wazee. Vijana wako wapi? Huyu ulimwengu wa leo vijana wengi uwezo wa kwenda Maka wanao. Vijana wengi maspade wili utatu utaona wanamiliki. Kijana yuko na spade mbili, kuna nyumba Kibenga, eh? Bora tu ake maligala asitekeleze ibada ya hija. Eh bwana wewe vipi ushakafikiria hata hija? Ah, mimi bado ningali kijana. Maana yake kana kwamba aliweka mkataba na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba atakuaga mkubwa kisha azeeke ndo aende Maka. Ashaddu min dhalik walilasafi shadid. Hija ya mwaka 2005 kama ni 2006, moja mwa familia za Kiislamu Buyenzi, wallahi walimtoa haji katika watu mahujaji wameenda kujisajilisha haji mzee, yani mzee hawezi kusimama, hawezi, kila kitu anamshika, yani anatembelea kuskusa, hata kubwa ikimjia ni inamtoka. Familia inakwambia tunataka ye mwenyewe ndo aende akatekeleze ibada ya hija. Hii ni kuwasumbua watu Sheikh, huku ni kuwasumbua watu wanaopeleka watu Maka. Na hija nzuri, ibada nzuri, wallahi ni ya kijana. Kijana uliopewa uwezo na Allah, ukenda kutekeleza ibada ya hija, ukailinda hija yako, sio sawa na hija ya mzee. Ibada bora ni ya ibada kijana. Tuache zile ibada za kutega. Mtu anaona hivi sasa tayari nishaga kula chumvi sana, nataka kufa, eti ndio sasa naenda Maka. Hii ni kutega shekhe. Na ndiye maana nenda Maka kuanzia Mina, kuanzia pale Muzdalifa, maeneo matukufu ya Arafa, katika zile hema ambazo mahujaji wanakuwa ndanimo. Njoo tembelee hema la Burundi, ni wazee tu ndio wamejaa mle. Wallahi mimi niliona mahujaji wa Madagascar, nijua mna wanafunzi ambao tulikuwa nao hicho kipindi, vijana tu, alafu wa vijana mabinti miaka 19, 20, 21, 25. Burundi hauwezi kumpata kijana wa miaka 22 anaenda hija. Watasubiri. Ndiyo maana hichi kipengele tunakifika, wujubuhu ala alfawri, kutekeleza hija haraka ndivyo vizuri. Kama umepewa uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala, usingoji mpaka unakuwa mzee unaona hapa nataka kufa, eti ndio uende ukatekeleze ibada tukufu ya hija. Yajibu alhajju ala alfawri lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Sikieni hadithi sasa. Ni wajibu kwa kutekeleza haraka ibada ya hija. Ushahidi ni hadithi ya Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu awaridhie na babaye, ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Mtume anasema nini? Taajjalu ila alhajj. Allahu akbar. Harakisheni sana ibada ya hija. Fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu, hakika mmoja wenu hajui kile ambacho Mwenyezi Mungu kampangia. Wewe Mungu anaweza kukupa uwezo kweli, una nyumba Kibenga, una nyumba Avenue du Large, spade tumaporte ndo asisemi, unabadilisha kama karanga, hautekelezi ibada ya hija, haujui kile ambacho Allah alikupangia. Huenda huyo uzee unaousubiri usiufiki. Wangapi katika wa vijana wamekufa wala hawakudiriki uzee? Wangapi? Watukufu Islam, akhrajahu Ahmad. Katika maneno mazuri ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wanasema, walima uthira an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu annahu qala, na kutoka athar kwa Umar bin al-Khattab ya kwamba anasema, laqad hamamtu an ab'atha rijalan ila hadhihi al-amsar. Siku moja Umar bin al-Khattab katika maneno mazuri anasema, hamu yangu, shauku yangu, nilikuwa nataka an ab'atha rijalan ila hadhihi al-amsar, nilikuwa nataka nitume vijana, Umar huyo, katika hivi vijiji. Kwa nini Umar watume vijana? Sikia maneno ya kufata. Umar anasema Fayandhuru kulla man kana lahu jidatun, kisha wale vijana niwape sharti, tafuteni katika hivi vijiji Bwiza, Buyenzi, Nyakabike, Kinama, wapi, tafuteni kila ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimpa uwezo, wala yahijja wala yahujja, kisha hakuhiji, fayadribu alaihim, muwapigeni. Huyu ni Umar, maanake anakwambia ningepanga delegation nikaigawa, watafute wale wote ambao Mungu aliwapa hiji nani uwezo wa hija wasihiji. Umar anawaambia wale vijana, nendeni mkawachape bakora za sawasawa, mwapeni adhabu. Ma hum bimuslimin. Hili neno sasa, sikia Umar bin al-Khattab, ma hum bimuslimin, hao waliopewa uwezo na Allah wakakataa kuhiji, hao sio Waislamu. Mtu aliyepewa uwezo na Allah akabana pesa, huyo si Muislamu shekhe. Sio maneno yangu mimi, ni maneno ya Umar bin al-Khattab. Kwa kumalizia, naam shekhe, al-amsar, hey, vijiji inakuja katika jamu ya nani? Misrun. Misrun kijiji. Hata Allah subhanahu wa ta'ala alisema katika Qur'an, idhhabe ila misra, katika suratu Al-Baqara. Wa Masri wana tafsiri idhhabe ila misra, Mwenyezi Mungu alikuwa anamwambia nabii wake aende Misri. Wa Masri ndo anakuambia idhhaba ila misra. Mungu alimwambia nabii wake aende Masri. Masri ni Egypt, lakini muradi hapo sio Masri, muradi ni kijiji. Tayib, hapa tunapata faida ya kwamba hija ni lazima kwa vijana na wakimbilie hija, wasingoje eti kutegeza mpaka watapo nini zeeka. Tunamalizia kipengele cha mwisho, shurutu wujubi lhaji, sharti sasa za hija kukubalika. Hija ina sharti zake, kusema hija ikubalike na sharti zake. Yashtaritu liwujubi lhaji ma yaati, sharti za hija kukubalika ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, alislam, mtu awe Muislamu. Mtu awe Muislamu. Kafiri akija kujiandikisha aende Maka, ibada yake ya hija ikubaliki. Na hili jambo tutalisherehesha kwa mapana wiki ijayo biidhnillahi taala. Jambo la pili, albulughu, mtu awe amekwisha nini? Amekwisha baligh. Na tutatizama vipi ibada ya hija ya mtu ambaye hajabaligh, hukumu yake ni nini? Jambo la tatu, alaqlu, mtu awe na akili timamu. Mwenda wazimu ukimpeleka akafanya ibada tukufu ya hija, hija yake inakuwa bado ingali na nini? Na dosari. Jambo la nne, alhurriya, ni mtu kuwa na uhuru, bimaana mtu mtumwa, hija yake haikubaliki. Na jambo la tano, alistitaa, ni uwezo kwa yule ambaye alipewa na uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye hakupewa uwezo, hija kwake sio nini? Sio lazima. Wa illa tu ikiwa amepata bahati. Kuna bahati mtu anakuja tu bwana Sheikh, mimi nataka nikulipie uende Maka. Alhamdulillah, papo watu wanapata hizi chance. Hata mimi leo masaa 11 niko naongea na jamaa mmoja ananiambia nitafutie Sheikh, kama kuna mashirika natafuta watu wa kupeleka Maka, na hamna, mimi niende Maka. Yako mashirika unakutana pamenunuliwa tiketi 20, kuzile tiketi 20 panatoka tiketi 3 za bure. Unakutana mtu anambia tiketi ya bure tunampa mtu fulani, mtu fulani. Huyu kwake hija inakubalika kwa sababu anakuwa amepata mtu wa kunini wa kumlipia. Tunasimamia hapo watukufu Islam. Tutaanza hichi kipengele wiki ijayo insha Allah, shurutu wujubi alhaji, sharti za hija kukubalika akipenda Mwenyezi Mungu. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tunamalizia tena, tunakumbusha jamani, ambaye anajua mtu kajiandikisha kwenda Maka huyu mwaka, aje apate mafunzo ya hija, aje apate mafunzo ya hija. Tunatoa maulizo mawili, kama hamna wanadini tunasali. Naam, fadhali.
Swali ambalo nauliza ni kwamba hii hadithi inazungumza kusema kwamba mtu ambaye anaenda hija
Naam.
inamfuata ufakiri, inamuondolea ufakiri ndani yake.
Inamfua hiyo hadithi haijanijia si juu.
Amesema franga za wizi kwenda nazo hija inajuzu wala haijuzu?
Franga za wizi, naam. Haijuzu.
Kwenda na franga za wizi haijuzu. Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sheikh, mimi nilikuwa nataka kuuliza, kama mwandishi wa kwamba aliwahi kuhiji, aliwahi kuhiji?
Sallallahu alaihi. Aku ndiyo aliwahi kuhiji hija moja katika umri wake,
Sababu nilikuwa nataka niulize swali la pili kama alihiji mara moja au mara
ni mara moja tu. Ulizo la mwisho tunasalamu.
Nilikuwa naulizia kuhusu kwenda kuhiji.
Naam.
Mtu ambaye unaenda kumuijia kama marehemu aliyotangulia mbele safari. Sasa ni kwenda kuhiji hapa kubakiwa na kuhiji. Alafu kamfikia ndoto yake. Ukaenda kumuijia yeye. Sasa vipi hapa? Na utakuwa umepata na fursa kwenda kuhiji na yeye akapata kama kazi mbaya kuua ndege.
Anauliza, kuna masala tunapenda kusikia watu wanasema kuua ndege mbili kwa jiwe limoja. Niko na baba yangu alikuwa na nia ya kwenda kuhiji, lakini hakuitekeleza hii ibada ya nini? Ya hija. Anasema, je, naweza nikaenda mimi hija, alafu hii hija ambayo nimeenda nikamwekea na nia mzee wangu, au nikamnuia hija mzee wangu na mimi humu nikajinuia hija, bimaana kuua ndege mbili kwa jiwe limoja? Jibu ni kwamba haikubaliki hiyo hija. Kwanza katika sharti za mtu kumuijia ndugu yako, sharti kwanza wewe mwenyewe wewe ushafanya nini? Wewe umeshahiji. Kama wewe haujajijia hija yako, haijuzu kwenda kumuijia mtu mwingine. Anza ujihijie kwanza wewe, kisha insha Allah turu nyingine ndo utamuijia mzee wako.